Karibu sana kwenye TUJUZANE ya Raylisha Online TV. Mimi ni Kevin Novat Mr 47 King. Lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi nikwambie wewe ni mjanja ambaye tayari uko na unachukua material kibao ambayo binafsi kama utakuwa unayachukua hivi hivi, basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unajifunza vitu vingi. Leo kwenye TUJUZANE na kusogezea kuhusiana na mgunduzi wa kwanza wa pini ya ATM. Tunatunza pesa zetu, lakini hatujawahi kujua kwamba nani ambaye alifanya fanya haya madude alafu ikawaje. Then leo tunaweza tukaweka pesa kwenye bank, then ukitaka kwenda kutoa unaingiza password kwenye, unachomeka kadi then unaingiza password zako, then unatoa pesa yako kiurahisi tu. Then ilikuwa hivi 1960 jamaa mmoja anaitwa James Goodfellow ambaye jamaa alikuwa akifanya kazi na ameajiriwa kwenye kampuni ya Calvin Hughes wa jina huyo, au sio? Na kuagizwa ajaribu kuibuka na mbinu ya kulinda fedha kwenye ATM za bank ya Midland Bank ambazo kwa sasa hivi zinatambulika kama HSBC. Wazo lilimjia alipokuwa akitazama kadi hiyo, ilikuwa na data na ilikuwa imeandikwa kwa programu ya kompyuta ambayo inaweza kusomwa na wataalamu wa kompyuta. Alitafakari kwa kina na kugundua kwamba ni mashine pekee iliyokuwa na uwezo wa kusoma namba hizo na kuzirejesha hadi mfumo wa namba za kawaida. Kisha baada ya kutengeneza njia ya kusaidia watu kuandika namba za siri kadi, yani kwa maana ya kwamba PIN, kwa kutumia kadi ya plastiki yenye majina na namba ya akaunti ya mteja ambazo zingeweza kusomeka kwenye ATM za benki hiyo ya Midland. Lakini Goodfellow anasema hakulipwa pesa zozote zaidi ya dola kutokana na uvumbuzi wake, kwa sababu aliambiwa ubunifu wake uzingatie kwenye mshahara wake kipindi hicho. Yaani kutokana na kwamba mshahara unaopokea kwenye ofisi alionayo, basi kama atagundua manake basi atakuwa ni miongoni mwa watu ambao anajihakikishia mshahara ofisini na issue nyingine kama hizo. Unajua zile kwamba jihakikishie mshahara lazima una kitu cha tofauti. Jamaa kitu chake cha tofauti ni kwamba aligundua namna ya kulinda pesa na then akagundua hiyo pin, lakini alijihakikishia mshahara na hakuna pesa yoyote ambayo alilipwa ya uhakika kutokana na kile ambacho alikibuni. Ananukuliwa akisema hivi: hata kama sikulipwa lolote lile, sina kinyongo, nimeridhika na kile nilichonacho. Wazo la kuwa milionea wala halijawahi kunipita akilini. Yani hakuwahi kupata wazo la kuwa milionea of course. Kiasi cha pesa anachosema alipokea ni dola 15 pekee, ikiwa ni malipo ya dola 1 kutoka kwa mataifa 15 yaliyoridhishwa na uvumbuzi huo, na akayaomba yamlipe dola 1. Kwa sasa kuna shughuli zaidi ya bilioni 1 ambazo hufanyika kila siku zikiwa zinatumia pia PIN. Yani ni shughuli zaidi ya bilioni 1 ambazo zinafanyika kwa kutumia PIN. Yani kila kitu ambacho unakifanya ni zaidi ya shughuli bilioni 1, ambako jamaa 1960 aliamua baada ya kuambiwa kwamba embu buni namna ya kuhifadhi pesa kwa watu kupitia ATM, na jamaa akaona kwamba ni njia sahihi pia kutumia PIN, yani passwords. Unaweza ukaweka namba pale then ukatoa pesa yako au ukafanya chochote kwa kutumia Dignits kwa watu ambao ni wataalamu wa hizi mambo, au sio? Mimi naitwa Kevin Novot bana, nimekusogezea mchongo huu kwenye TUJUZANE kupitia Raylisha Online. Wabunifu ni wengi duniani, lakini una nini kipya cha kubuni ambacho hakijawahi kubuniwa? Of course sasa hivi wanasema hakuna jipya chini ya jua, and of course mimi naamini kwamba kuna kipya chini ya jua endapo ukiamua kuumiza akili yako hadi mwisho. Kama unaambiwa mtu ambaye ndiye ambaye aligundua balbu ambayo tunaitumia kwenye umeme, ndio mtu pekee ambaye ametumia akili yake zaidi, yani uwezo wake wa akili ama kiasi chake cha akili amekitumia zaidi kuliko mtu mwingine yeyote yule. Basi jiulize, akili yako umeshaitumia kwa kiasi gani? Kama bado hujagundua chochote au hujawahi kufikiria chochote na ukakifanya, of course kufikiria sio tatizo, ushawahi kufanya chochote, take a raise, chukua nafasi yako. We live, we love. Hii ni Raylisha Online TV, karibu, endelea kusubscribe, lakini pia bonyeza kikengele upate notification on time na issue nyingine kama hizo. I'm out.